Cha kuongea unasema ati vita vya Mungu na shetani, kumaanisha Ruto ni Mungu, Raila ni shetani.
Sasa sikia. Wewe acha niulize swali.
Usijaribu kupotosha Wakenya.
Achana na huyu wa kelele tu.
Deno, Deno.
Nikuulize.
Uliza swali.
Wewe kama unataka uongozi, eh? Hata kule mbinguni mtu akitaka uongozi alikuwa anafanya nini? Anaiendea. Na ikishindikana ni vita. Si ni ukweli? Na anachukua hiyo kitu, si ndio?
Hapo nani ukweli?
Kwani huyu baba yenyu anataka apewe.
Anatumia kitu yake.
Inatoka wapi? Inatoka wapi ya kupewa?
Lakini
Lazima uamke mapema.
Tuongelee Sikiza, Raila ni shupavu.
Uamke mapema. Huyu baba yenyu huyu mnamuniambia Ali Raila ni
Raila hata alijiapisha, Raila alienda akasimama Uhuru Park katikati ya Nairobi na akajiapisha.
akajiapisha. Saa hii ni nani?
Hiyo inaonyesha yeye ni shupavu, yeye ni shujaa.
Kabisa.
Hauwezi sema ati Raila yeye anapewanga.
Hata mimi nimeona.
Raila apewangi. Raila anatoka anatembea 47 counties.
Wewe, tulia.
Wewe unakuja kusema Usikuje kudanganya Wakenya hapa.
Wewe tulia. Tulia. Tulia basi, sawa.
Raila anatembea.
Wewe wacha nikuulize. Sasa tuchukue ni wewe. Eh? Wewe sasa ni wewe. William Ruto amekusupport. Sawa. Amekuambia chukua urais. Amekupea jeshi, amekupea polisi, amekupea pesa.
Kila kitu.
Utashindwa kuchukua hiyo kitu?
Lazima utachukua.
Utachukua?
Hiyo lazima utachukua.
Baba yenyu walipewa kila kitu, akaenda kwa msitu kulala.
Wewe unajua baba yetu akipewa.
Sasa huwa
Ako na ushauri.
Mapema na
Mpaka na pesa.
Nataka nimuulize.
Anaamuka hivi, Rais William Ruto ametoa certificate.
wacha kuangalia majaha, hii majaha haisaidii.
Wacha tumuulize swali.
Sasa nafaa
Wacha
Hiyo ndio uongozi
niongelee
nimuulize swali.
inachukuliwa namna hiyo. You take it by force.
Uko na ushahidi kuwa Raila alipatiwa?
Wewe unakuja hapo nalala hapa ati nitapewa, ati utapewa na nani?
Wewe uko na ushahidi Raila alipatiwa security? Uko na ushahidi Raila alipatiwa?
Enda huko. Wewe unafikiria mimi sikuwa supporter wa Raila wewe?
Wacha kuropoka kuwadanganya Wakenya.
Huyu anafikiria, huyu anapiga mdomo hapa.
Wacha kuropoka kuwadanganya Wakenya, sio kupiga mdomo, ukweli ni ukweli.
Unaona hiyo mambo ya Raila kupata kura,
Usiropoke.
Hata wai, hata wai.
kutopata kura, sasa haisaidii. Sasa hata haisaidii.
Wewe bwana, pigia Rais Ruto kura, wachana na hii maneno ingine.
Kitu ya muhimu hapa, kitu ya muhimu hapa,
Hii itapotezwa
Wewe utapoteza bure.
Deno.
mapema.
Wewe hii miaka yako hii uko nayo.
Deno.
Ati unataka ufike 40, hujaichagua president, hujui utamu wa rais ni nini. Baada anakuambianga mambo bado, unaenda kwa barabara, maandamano mpaka saa ngapi?
Ati bullet ya mwisho, bullet ya mwisho.
Aweke mtoto wake akuwe mbele.
Na yeye weki mtoto wake akuwe mbele.
Anaongojea bullet ya mwisho.
Bwana. Mimi vile
Last bullet.
Lakini unajua
mnaniona hivi, mimi niko hapo na rais hapa bamba tu bamba.
tena tukisema ukweli, unajua tukirudi kwa ukweli, Raila anatumia wananchi.
Na hakuna mtu atanipeleka kwa barabara.
Sababu niseme Raila anatumia wananchi, wakati anakuwa maandamano na mpaka akapatiwa kakiti, na akishapatiwa kakiti akikaa huko ananyamazia huko tu.
Kama saa hii aliweka maandamano.
Angalia wakati wa hata wa Uhuru Kenyatta, wakati walifanya
Akaacha Martha Karua kwa mataa.
hata
Kuambia hapa Raila.
Uhuru Kenyatta alimsongesha karibu, wakati alimsongesha maandamano ziliisha.
Akaacha Musalia.
Haya, wakati wa hii Ruto amesema amejenga, atajengewa mara ofisi ama nini nini, maandamano iliisha ama haijaisha?
Siliisha. Si ndio hii? Siliisha.
Kwani unga ilishuka?
Imagine aliacha Martha Karua, ameacha kina Wajackoyah kwa msitu, hakuwagawia.
Unga ilishuka. Na sukari ilishuka.
Alafu wao wanakuja hapa, oh, Raila atakuwa rais 2027. Wapi?
Swali yenye nauliza, sikiza, sikiza.
Tutamuosha asubuhi mkiona.
Swali yenye nauliza, sukari na unga ilishuka na mafuta?
Hapana.
Si bado iko pale pale. Yes, amenyamazia wapi?
Si amenyamazia hapo na tulimfinya kidogo tukamfanyia massage. Na Raila anapenda massage. Unajua hawa watu wa Nyanza wanapenda massage kidogo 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 kidogo.
Raila anatumia wananchi vibaya.
Tuliwafanyia massage, sasa hivi wako wapi? Sasa mimi nikiambia wananchi wapigie Ruto kura, niko right yangu.
Atangulia aweke watoto wake kwa barabara ama aweke bibi yake ndio watu waandamane.
Watu wapigie William Samoei Ruto.
Deno. Deno mimi sikiza.
Wewe si mtu wa UDA.
Mimi ni mtu wa UDA.
Acha ongea hata unamuongea, acha ongea kidogo.
Na ukitaka nikupeleka mahali, nikifika tu hivi watakuambia hata kabla hujafika.
Unipeleke. Kuna mahali wewe unaweza nipeleka mwenye siwezi kupeleka.
Lakini wacha nikuambie ukweli wa mambo. Leo kura zikipigwa saa, mimi ni mtu wa Ruto.
Ruto atapita asubuhi.
Lakini kura zikipigwa saa hii, zile free and fair, Ruto anaenda nyumbani. That's the truth. Huu ni ukweli. Watu wengi wanaona walidanganywa. Hii ni ukweli. Watu wanalia, hata wenye walipiga si Ruto, tunanyamaza, tunataka hata tujulikane tulipiga. Kwa sababu mtu mwingine atakuuliza, si ulipigia Ruto kura, mbona unalia? Watu walipigia Ruto sasa hivi wamenyamaza, hawataki kuonekana kama walipigia Ruto.
Wewe si wa UDA.
Wana listen. Mimi hata ukienda kwa nyumba kuna bendera, nilikuwa Kasarani saa 8 usiku. Wacha nikwambie kama mjini. Saa 8 usiku nilikuwa Kasarani. Geti kivunjanga ya nyumba.
Saa hii support rais.
Ndio maana nilikuwa na msafara, lakini kuna vitu vingine.
Kama hutaki kaa kwenda kwa mawe.
No, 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 no. Kuna vitu vingine hatuwezi tu kunja mikono hivi kupiga makofi
Kwani nakubembeleza?
Hakuna haja kubembeleza watu hiyo.
mikono.
Hutaki kusupport rais, fanya hivi, uko na choice mbili.
Rais na msupport.
Basi.
Lakini kuna policy zingine si support.
Polisi gani ya rais yenye sio mzuri?
Policy number one.
Gani?
Huwezi shurutisha watu walipe ushuru ya kulipa.
Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati unasaidiwa, hutaki kusaidiwa.
Listen, nasaidiwa nalipa nyumba yangu rent. Nasaidiwa na nini?
Na sisi tunataka ukuwe na nyumba yako.
Nani na kama sitaki unanilazimisha nikuwe naye nini?
Uache kulipa nyumba ya mabati. Unaishi nyumba ya mabati na unasumbua mtu.
Okay, kama nalala na mabati, wenye wanalala kwa nyumba kama hizi, asubuhi ikifika wanatumia masaa ngapi kufika asubuhi?
Sikia mkwambie, wewe unafikiria mtu anaishi na hapa na wewe unaishi kwa mabati mnatoshana.
Number two. Number two.
Wewe unatoshana na mimi. Mimi naishi kwa nyumba ya 2 3 bedroom.
Number two, hizi nyumba anasema listen, soko naongea sasa, acha mimi niongee sasa.
Wewe unaishi kwa nyumba confused. Wewe tutasaidiana na rais.
Anasema ati hii kazi itapea vijana kazi, si ndio?
Sasa mtu hataki tumsaidie.
Sasa nikuulize, kuna watu hapo wanafanya kazi ya mjengo, si ndio?
Haya. Kazi ni kazi.
Wakianza kujenga, nani amefaidika na kazi za mjengo hizi za mikono hizi?
Mimi nimefanya.
Wengi sana.
Is it sustainable?
Wengi sana.
Sustainable.
Kuna wengi wengi wamesaidia.
Ukijipanga.
Hii kazi ni sustainable?
Ukijipanga.
No, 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 no.
Maisha ni kujipanga juu.
My friend,
That's not true, my friend.
Juu hata sasa hii unga wakisema unga ikuwe 400 boss, sikudanganyi, packet.
sasa acha nikuambie. Sasa huyu jamaa ameanza kazi ya mjengo. Wacha sikia ndugu yangu.
Mimi nitakula ugali.
Hiyo kazi ukiifanya for
Siwezi.